Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mwanamke wa ajabu alinifata honeymoon. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Niliinuka kwenye kiti nikatoka. Kufika chooni kwa sababu ya woga niliamua kujisaidia bila kufunga mlango. Wakati najisaidia nilibaini kuwa mle ndani ya choo kuna binadamu mwingine kutokana na kusikia kuhema. Awali nilihisi ni mawazo yangu, lakini nilipotega sikio vizuri, nilisikia sawasawa mtu akihema kwa kasi tena. Basi nilinawa haraka haraka sana na kutoka nje ya choo nikakuta alama za mtu aliyepita akiwa amevaa kanda mbili zenye majimaji. Nilipita mbio kukimbilia sebleni. Vipi Lucy? Rambo aliniuliza kwa mshtuko baada ya kuona sura yangu imeshikwa na wasiwasi. Kuna maajabu tena, nilimwambia huku nikiwaza kwamba anaweza kunitimua nyumbani kwake, maana ataona mimi ndiye niliyekwenda na mikosi pale. Ha, sasa ni nini Lucy? Kwa nini tufuatufuatu hivyo? Tumemkosea nini Mungu jamani? Sikumjibu Rambo, nilifikia kukaa kwenye kochi huku nikihema kwa nguvu zangu zote. Baada ya hapo hali ilitulia, niliweza kukaa na Rambo kwa muda mrefu bila kuhisi chochote. Saa 10 jioni meseji kwenye simu yangu iliingia. Niliogopa kuisoma nikijua imetoka kwa Bad Woman. Lucy, soma hiyo message, mbona unaiangalia simu tu? Rambo aliniambia akiniangalia kwa macho yenye wasiwasi. Nadhani alikuwa na wasiwasi kwa sababu aliamini meseji ilitoka kwa mwanaume wangu. Namjua aliyetuma meseji hiyo, ndio maana sitaki kuisoma. Nilimwambia, hebu leta niisome mimi. Nilimpa simu Rambo si tu kwamba aisome ile message, bali pia kumwondolea wasiwasi japokuwa hakuniambia. Akaisoma kwa sauti. Mwanangu, unaendeleaje na mauzauza yako huko? Nani huyo? Nilimuuliza. Jina limeseviwa anti wa mimi. Oh, shangazi huyo. Mpigie umwelezee hali halisi. Rambo aliseti namba akampigia simu shangazi. Simu ilionekana kuita maana uso wake ulikuwa kwa tabasamu akisubiri kupokelewa. Nilimuona akianza kunyanyua midomo, lakini ghafla akakunja sura na kuitupa simu chini. Nini tena Rambo? Aliniangalia kwa macho yenye hofu kubwa huku akihema. Sauti ni ile ile, alisema. Ipi? Bad woman. Wewe umejuaje kwamba ni ile ile? Si ameniita amesema Rambo mambo vipi? Ha, nilihamaki. Nilimwambia anipe simu. Nilisoma ile meseji nikaangalia na namba kweli ilitoka kwa shangazi yangu. Nikampigia. Simu iliita kwa muda mrefu mpaka ikakatika. Nikapiga tena mara ikapokelewa. Lucy mwanangu, aliita shangazi. Abe, shikamo shangazi. Nilimwamkia huku macho yangu yakiwa kwa Rambo. Marahaba. Ehe mwanangu, unaendeleaje na mauzauza yako huko? Shangazi, we acha tu. Kwanza hebu nikuulize shangazi. Ulituma meseji kwangu muda huu? Mimi? Hapana. Tangu ulipoondoka sijatuma meseji mwanangu. Kweli shangazi? Kweli? Kwani imekuwaje? Hiyo meseji ilikuwa inasemaje? Shangazi, ni maajabu huku. Kwanza hiyo meseji imeingia kwangu kwa namba yako, halafu cha ajabu sasa, kilichoandikwa kwenye hiyo meseji ndicho ulichoniuliza wewe sasa hivi. Kitu gani?
Si sasa hivi umeniuliza mwanangu unaendeleaje na mauzauza yako huko? He, basi ndio hivyo hiyo meseji ilivyoandikwa shangazi. Pole sana. Nilimwambia shangazi hata yale yaliyompata Rambo alipotaka kuongea na yeye kupitia simu yake. Akazidi kushangaa. Sasa huyo kiumbe anayekufuatafuata si itafika mahali atasababisha tushindwe kuaminiana wenyewe kwa wenyewe. Kweli shangazi, babako anakuja leo. Itabidi urudi jioni. Shangazi aliposema baba alimaanisha mumewe, ambaye nilizoea kumuita baba kama shangazi naye alivyozoea kuniita mwanangu, licha ya kwamba mimi nilikuwa namuita shangazi. Nilimkubalia shangazi. Tukaagana na kukata simu. Nilimwambia Rambo kuhusu matakwa ya shangazi kurudi nyumbani jioni kwa sababu baba alikuwa anarejea, naye akakubali. Saa 1:30 usiku Rambo alinisindikiza kwa shangazi. Kwenye gari tulikuwa wawili tu na yeye ndiye alikuwa akiendesha. Tulipofika Tazara, gari likiwa tayari linaangalia barabara ya Gongo la Mboto, aliegesha gari pembeni akidai kuna mlio usiokuwa kawaida chini ya gari hilo. Hivyo anataka kuangalia, nikamwambia sawa. Alishuka na kuacha mlango wa upande wake wazi. Akaenda mbele ya gari na kuchuchumaa. Hapo gari lilikuwa bado linaunguruma na redio inafanya kazi. Mara nikasikia honi ikilia pi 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 na gari likiongeza mafuta lakini bila kuondoka. Nilishuka haraka sana nikamwona Rambo akikimbilia kurudi kwenye gari. Lucy, imekuwaje? Aliniuliza Rambo akisita kuingia ndani, alisimama mlangoni tu. Hata mimi sijui kitu dia. Yaani nasikia gari kama linataka kwenda, nikashangaa. Lo, alihama Rambo, akazima gari akiwa kwa nje na kuchomoa funguo, akiwa ananiangalia kwa macho yenye uoga wa ajabu. Lucy, abe, hii kali. Kali kali my love, sasa itakuwaje? Kabla hajaniambia chochote, mzee mmoja alitokea upande wa Vingunguti na kusimama akituuliza kuna nini. Rambo alimweleza kila kitu kilichotokea kwa muda huo tu. Hakurudi kwenye matukio ya nyuma. Sasa hilo tu mnaliogopa? We mzee huogopi? Ah, hayo ni matukio ambayo hayakwepeki. Ukiona unatokewa na mambo ya kutisha kama majini majini au mapepo mapepo ambayo huwezi kuyakimbia, jikaze. Jifanye kama kichaa. Kwa mfano sasa hivi hapo mliposimama nje ndio hao wabaya wenu wamesimama, nyie mnadhani wamesimama ndani. Lakini kweli Lucy, kweli my love, ndivyo mnavyotakiwa kufanya hivyo. Ingieni ndani ya gari muondoke zenu. Rambo alitangulia kuingia, mimi nikafuata. Alifunga mlango na mimi nikafunga. Akawasha gari na kuondoka. Tulikwenda salama mpaka kwa shangazi. Tulipofika shangazi alitoka nje kutupokea. Alitukaribisha ndani ambako baba, yani mumewe, alikuwa amekaa sebleni. Baba alisimama akatupa mikono huku akisema karibuni. Tulikaa wote. Mimi nilikaa kama mgeni huku macho yangu yakipepesa pepesa pale sebleni. Nilihisi kama nitamuona yule dada. Mume wa shangazi alianza kwa kuuliza hali yangu, nikamwambia nzuri kiasi. Akauliza matatizo, nikamsimulia mwanzo hadi mwisho. Nakumbuka nilitumia nusu saa kumsimulia kila kitu. Akanipa pole nyingi akasema, sasa mimi nina wazo. Wazo gani baba? Nilimuuliza. Alikaa vizuri kisha kasema, lazima tuwalete wachungaji wa kilokole watuombee sisi na hii nyumba pia. Baba, mtu mwenyewe unadhani anakaa sehemu moja? Nilisema, najua, lakini nyumba iwe salama hata kama mtaani kutakuwa kugumu. Alisema baba. Tulikubaliana kwa hilo.
Rambo pia alikubaliana na maneno ya baba akisema hata kama nitakuwa nimekumbana na magumu mjini, lakini nikirudi nyumbani niwe na amani tele. Ghafla tukasikia sauti ya mwanamke kukohoa kutokea chumba cha pili kuanzia pale sebleni. Baba akashtuka na kusema, "Ndiye huyo nini?" Hakuna aliyemjibu swali lake, ila wote tukawa tunatazamana kwa macho yenye hofu. Nilimwona Rambo kama anataka kuondoka, lakini akaishia kusimama na kuliacha kochi kidogo. Shangazi alimwambia baba, kaa usiogope. Akarudi kukaa. Mume wa shangazi najua alijikaza. Alisimama akaenda kwenye kile chumba na kufungua mlango kwa kuchungulia. Hakukuta kitu, akarudi akisema, "Mbona hakuna mtu au masikio yetu tu?" Shangazi akamwambia, kama ni masikio yetu tu, kwa nini yawe yote? Yaani wote wanne tuliokaa pale sebleni. Kusema ule ukweli, niliogopa hata kwenda chumbani. Nilihisi nitakutana na kisanga. Saa 5 usiku Rambo aliaga anarudi nyumbani kwake. Tukamsindikiza wote, yani mimi, shangazi na baba. Alipoondoka zake tukarudi wote ndani, mimi na shangazi tukafikia sebleni. Baba akasema amechoka anakwenda kulala, lakini akaniambia kwa lolote litakalotokea niseme. Sawa baba, usiku mwema. Alipoondoka mimi na shangazi tukabaki tumetumbuliana macho tusijue la kufanya. Hakuna aliyekuwa akisema neno. Masikio tuliyatega kama vile tuliambiwa tusikilizie jambo. Kuna wakati ulisikika mlio wa kama mtu anakuja sebleni kutokea jikoni, lakini tulipozidisha umakini ikapotea. Kuna wakati tukasikia kama watu wananong'ona pale pale sebleni. Tulipozidisha umakini kukawa kimya. Mpaka hapo mimi na shangazi tulikuwa tukitazamana tu bila kuongea chochote. Hakuna aliyekuwa jasiri wa kusema jambo. Lucy, jikaze kalale mwanangu. Lolote likitokea kama alivyosema baba yako tuambie. Lakini pia usisahau kusali ili Mungu akupe ulinzi. Nilimkubalia shangazi, nikasimama kwenda sambamba na yeye kusimama kwenda chumbani kwake. Nilifikia kubadili nguo na kuvaa gauni la kulalia. Nikapanda kitandani na kuusaka usingizi huku wasiwasi ukiwa umenijia tele. Baada ya dakika 10 mbele, hali ya mle chumbani ikabadilika ghafla. Kuliashiria kuna watu wengine wamekaa kitandani au wamesimama. Damu zilinisisimka huku nikiwa naangalia kwa kujificha, nikiamini kwamba nikijiweka wazi naweza kutolewa uhai. Nikiwa bado nimelala nikahisi kama kuna mtu anavuta mto niliolalia. Nikashtuka na kuinua kichwa kuangalia, hakukuwa na mtu. Nikiwa bado mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi, nikasikia kitasa cha mlango kikishikwa na mtu aliyeonesha alikuwa hataki mimi nisikie. Nikatupia macho kuangalia, lakini sikuona mtu. Nikasema kwa sauti, huo sio ujanja hata kidogo. Lakini mimi namtegemea Mungu wangu. Sikusikia kujibiwa wala kuchekwa. Nikaamka na kukaa kitandani nikiwa nimenyosha miguu. Nilianza kusali sala ya Salamu Maria na Baba Yetu. Niliamua kusali mara 50 nikiamini nikimaliza mambo yote yatakuwa shwari kabisa. Nikiwa naendelea kusali nikasikia mlio wa mtu kafanya sa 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 sa. Niliendelea kusali tu bila kufumbua macho kuangalia. Lakini kadri nilivyokuwa nazama kwenye kusali, ndivyo huo mlio wa sasa uliendelea. Nikataka kufumbua macho, lakini akili nyingine ikaniambia kwa Mungu magumu yanapozidi ndiyo ukombozi unakaribia, hivyo endelea kusali tu. Nilisali hadi mara 50 nikasema amina. Lakini nikasikia sauti nyingine ikisema amina sambamba na mimi.
Kama tulikuwa tunasali wote. Nikafumbua macho haraka kuangalia. Hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya mimi mwenyewe. Nilitoka kitandani na kwenda sebleni. Nikakaa nikiwa na wasiwasi. Nikawaza, hivi alikuwepo mtu kweli au ni mawazo yangu tu? Hivyo niliamua kukaa sebleni, kurudi chumbani niliogopa. Lakini nikiwa pale pale sebleni kwa nje ya dirisha, nilisikia kama mtu anatembea akiwa hana viatu. Nikasimama, maana ilikuwa usiku. Huyo mtu alionekana anapita kutoka upande mmoja kwenda mwingine, halafu anarudi tena. Yaani alikuwa anacheza pale pale dirishani. Sijui nilipata wapi ujasiri wa kwenda nje. Nilifungua mlango mkubwa na kutoka, halafu nikatembea kuizunguka nyumba ili nifike kule nyuma kwenye dirisha nikamuone huyo anayetembea tembea bila mpangilio. Wakati napita usawa wa dirisha la chumba changu, kwa ndani nikaona kama kuna mtu anatoka mlangoni, nikasimama ghafla. Nikaona kama kisigino cha mguu kikimalizikia. Kisha nikasikia mlango ukijifunga. Niliguna mwenyewe nikasema moyoni kwamba ina maana kumbe kuna mtu nilikuwa naye chumbani. Niliendelea kwenda huku nikisali kimya sala ya Baba Yetu. Wakati nakaribia kufika nikahisi mwili unaanza kusisimka. Damu kama zilikuwa zikitembea kwa kasi. Mapigo ya moyo yakawa yanakimbia. Lakini nilipotokea sikuona mtu yeyote wala dalili za kuwepo kwa mtu yeyote hazikuwepo. Nikashangaa sana. Niliamua kurudi ndani. Lakini nikiwa napita pale kwenye usawa wa dirisha langu nikaona tena kama kuna mtu anatoka ndani ya chumba changu. Kisigino kinaishaishia. Mlango ukajifunga tena. Nilikimbia na kuingia ndani. Cha kushangaza eti nikafunga mlango mkubwa wa mbele wakati mauzauza niliyaona kwa ndani. Nilikwenda hadi chumbani kwangu. Hakukuwa na mtu wala hakukuwa na dalili kwamba kulikuwa na mtu. Nilipanda kitandani na kulala. Leo hii bado naamini ujasiri wa yote hayo ulitokana na kusali sana. Nilipata usingizi mzito, sikupata bugza yoyote mpaka kuna kucha asubuhi ya siku iliyofuata, ambapo niliamka japo mawazo ya matukio ya usiku uliopita yalikuwa yakijirudia. Kabla sijatoka kitandani, shangazi alikuja kugonga hodi. Nikamfungulia. Umeamkaje? Aliniuliza shangazi. Nilimjibu nimeamka salama na nikampa na shikamoo yake. Lakini nikamsimulia yaliyopita usiku baada ya mimi na yeye kuachana. Shangazi alibaki ameshika kinywa huku macho yamemtoka kama vile alikuwa akishuhudia kitu cha ajabu sana kutoka mwilini mwangu. Nilimwambia hayo ndiyo maisha nilionayo kwa sasa. Alitoka bila kusema lolote. Akaenda zake, mimi nilibaki nimekaa kitandani nikisali. Lakini kabla sijamaliza, shangazi alirudi tena na kuniambia baba ananiita sebuleni. Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.